Tumsifu Yesu Kristo. Nisirefushe sana maneno. Jambo la kwanza, kumpongeza padri mpya. Hongera sana kwa daraja ya upadri. Pili, kumtakia kila la heri katika utume wake na amtegemee Mungu kila wakati, kwa sababu ndiye anayemtuma. Anaanza saa hizi maisha sasa katika wito wake, kuweza kuishi inavyompasa wito wake. Natakia kila la heri, Mungu akubariki sana. Tunawashukuru wazazi kwa malezi ya mtoto huyu na kwa sadaka yenu. Asante sana. Nichukue nafasi hii vile vile kuleta salamu za pongezi kwa padri mpya kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Anakupa hongera sana, na vile vile anawashukuru shirika la Roho Mtakatifu kwa utume wao hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wanafanya kazi parokia ya Salasala, parokia Mtakatifu Dominiko, Mbezi Juu, wapo vile vile kule Kipawa na kwingine. Kulitaja hilo jina pole pole. Lakini wote humo, ndio maana tunawashukuru sana kwa huduma hiyo, na tunaendelea vile vile kuendelea kuwaombea katika utume wenu huo, na vile vile neema na baraka na mito ya kutosha katika shirika lenu. Mungu awabariki sana. Niwashukuru wanakwaya na waumini wote, watawa wote, hasa mapadri vile vile kwa kuja kumkaribisha mwenzenu katika urika wa upadre. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Niwatakie yote mema. Mungu aendelee kutukuzwa katika yale tunayofanya, hasa tunaposhika imani yetu na kuwa mashahidi wema wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame wote. Tutamsaidia Baba Askofu kuitikia, lakini baraka ni ya kwake yeye.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yangu juu yako na kwa maombezi ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya Mtakatifu Flaviani msimamizi wangu na ya watakatifu wote wa Mungu na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.
Tunawalika waumini wote watakaoweza kupiga magoti, tunaweza kupiga magoti wote tupate baraka yake ya kwanza.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Flaviani msimamizi wangu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Inamisheni vichwa mpate baraka ya Mwenyezi Mungu.
Mungu aliye mwasisi na kiongozi wa kanisa akutegemeze kwa neema yake siku zote, ili utimize wajibu za kipadri kwa moyo mwaminifu. Mungu akufanye uwe mtumishi na shahidi wa upendo na ukweli wa kimungu hapa duniani, na mhudumu mwaminifu wa upatanisho. Mungu akufanye uwe mchungaji halisi unayewapatia waamini mkate wenye uzima na neno la uzima, ili wakuwe katika umoja wa mwili wa Kristo. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Misa imekwisha, nendeni na amani.
Masista, mapadi, asante. Wakati huo kamati tendaji mjiandae na kusogea karibu. Kamati tendaji msogee karibu.
Kristo. Naomba wageni wetu wote tubaki tumekaa mahali tulipo, isipokuwa wanakwaya. Naomba tuongozane kwa maandamano, tufuate njia waliopita mapadri. Wanakwaya tuelekee hivi, wengine wote naomba tubaki tumekaa mahala tulipo. Kuna tangazo kutoka Benki ya Mkombozi. Leo wako hapa parokiani kwetu kwa ajili ya kutoa huduma. Wako kule nyuma kwa wale ambao wanahitaji huduma. Naomba tukae wageni wetu.
Asante. Naomba tuwashangilie kipindi wanatoka, tuwashangilie kwa makofi na vigelegele eh? Hello. Oh yeah. Asante. Asante wanakwaya, asante sana. Asante, naomba asanteni. Kwa heshima taadhima, naomba niwaombe masista wote, naomba tufuate nyuma ya wanakwaya tuelekee moja kwa moja katika sehemu husika. Masista wote tafadhali, naomba tuelekee moja kwa moja katika sehemu husika, tuwafuate wanakwaya katika njia moja. Baada ya kuzungumza hayo, naomba nigeuke kwa upande wa pili, familia ya Father Flavian Komba, tafadhali naomba sisi pia tuelekee katika eneo husika. Familia.